Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wangu wa magrupu yangu ya WhatsApp na wanafunzi wangu mnaoendelea kujifunza mada mbalimbali zihusuyo mazingira ya duniani kwa ujumla. Kama haujajiunga kwa WhatsApp, na kukumbusha hujachelewa, njoo jiunge katika grupu linalokufunza mambo mazuri yanayopatikana duniani. Leo naelezea msikiti mkongwe zaidi Tanzania, yani msikiti wa kwanza Tanzania na msikiti mkongwe zaidi kuwahi kupatikana barani Afrika au East Africa. Kwa watu wa Zanzibar, maeneo ya Dimbani ambao ni maili 3 hivi sawa na kilomita 4.8 kwa umbali kutoka maeneo ya Dimbani kwenda Kizimkazi Dimbani, kuna msikiti unajulikana kama msikiti wa Kizimkazi. Huu ndio msikiti wa kale Kizimkazi Dimbani. Ni msikiti ulioko katika mji wa Dimbani, wilaya ya Kusini, katika mkoa wa Unguja Kusini nchini Tanzania, ndani ya mji wa Zanzibar. Zanzibar ni mji wa Waswahili, mji ambao wageni waliupenda zaidi mji huo, mpaka ikafikia hatua wakafika wageni Waislamu katika harakati za kibiashara na kuchunguza, wakafika wakatengeneza msikiti. Msikiti huo kama unavyoonekana katika picha yake unapatikana ncha ya kusini ya kisiwa cha Zanzibar nchini Tanzania, na ni moja ya majengo ya zamani zaidi ya Kiislamu katika pwani ya Afrika Mashariki. Licha ya jina lake, lakini iko katika eneo la Dimbani na pakaitwa Kizimkazi Dimbani kwa sababu sehemu hizi mbili ziliungana na kuwa mji mmoja, Kizimkazi Dimbani na Kizimkazi Mtendeni. Msikiti huu ni msikiti wa zamani sana, ni msikiti mkongwe. Huu ni mwaka 2020. Huu mwaka ni 2022. Tunaenda 23 na mpaka itafika 2000 na zaidi. Kwa tukipiga hesabu kurudi nyuma ni kama miaka 1000 hivi tokea ujengwe. Msikiti huu wa Kizimkazi uko visiwani Zanzibar na ulijengwa na Wairani, na hata ukitazama muundo wa kujengeka kwake umejengeka katika miundo ya Kiirani. Msikiti huu ulijengwa na Wairani mwaka wa 500 Hijiria, sawa na mwaka wa 1107 Miladia. Yani ulijengwa mwaka wa 1107, ni miaka ya nyuma sana, tuseme ni miaka 1000 hivi iliyopita, au tuseme ni miaka 900 iliyopita. Kwa mujibu wa wanaharakati wa kihistoria, maanake tutaenda na wanaharakati wa kihistoria na nyaraka zao za kihistoria, msikiti huo ulijengwa miaka kadhaa baada ya kuingia wahamaji, yani wahajiri kutoka Shirazi nchini Iran. Tafahamu mpaka kilianzishwa kichama cha Ashiraz Party. Wanahistoria wanasema msikiti huu wa Kizimkazi ulijengwa kufuata amri ya mfalme wa Kishirazi aliyekuwa akiongozwa, ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu miongoni mwa wahajiri waliokuwa wamewasili eneo hilo kutoka Irani. Msikiti huu wa Kizimkazi Ni thibitisho kuwa karne ya 11 AD Zanzibar tayari ilikuwa imeshakuwa na ilikuwa ikiongea Kiswahili, na ni uthibitisho kuwa tayari karne ya 11 Waislamu walikuwa ni wengi mpaka kufikia hatua ya kutengeneza nyumba ya ibada. Mwanahistoria Murtadha Ridhwanifar, mjumbe wa kituo cha utafiti cha shirika la utamaduni na utalii la Irani, ambaye alitembelea Kenya na Tanzania kwa ajili ya kutayarisha orodha ya kitaalamu ya athari kongwe za Kiirani katika nchi hizo, ameutembelea msikiti wa Kizimkazi. Na alipoutembelea msikiti huu wa Kizimkazi, katika mazungumzo na IQNA amebainisha kuhusu historia ya msikiti wa Kizimkazi na kuutaja kuwa ni msikiti mkongwe zaidi ambao ungali unatumika hadi leo Afrika ya Mashariki. Anasema mwanahistoria huyo na mtafiti huyo wa Kiirani, uchunguzi umebaini kuwa msikiti huu ulijengwa miaka ya 930 hivi iliyopita. Ridhwanifar anaongeza kuwa anasema kama ambavyo imeandikwa katika ubao ulio nje ya msikiti huu na pia kwa mujibu wa ripoti za Neville Chittick, mwanahistoria na mtaalamu wa masuala ya kale ya Afrika Mashariki, katika msikiti wa Kizimkazi kuna jiwe lililojengwa mihrabu ambalo limeandikwa kwa nakshi za herufi za kufi ambazo zinaeleza msikiti huo mwanzo ulijengwa mwaka wa 500 Hijiria sawa na mwaka 1107 AD. Na jiwe jingine linaonyesha tarehe ya kukarabatiwa kuwa mwaka wa 1448. Sasa angalia, utaona ulijengwa na baada ya miaka kama 40 hivi ukakarabatiwa, baada ya miaka 40 mingine. Kwa ni miaka mingi sana ulikaa na ukakarabatiwa msikiti huu. Katika vigae vyake vya msikiti wa Kizimkazi kuna jina la Fatima Zahara, inaonyesha huyu alikuwa naye ni muhusika, anasema mtafiti huyo. Na msikiti wote umejengwa kwa mbinu ya ujenzi wa misikiti ya zama za watawala wa Kiseljuki, yani Seljukid Dynasty wa nchini Iran. Mtafiti huyo Ridhwanifar anasema msanifu wa majengo aliyehusika katika ujenzi wa msikiti huo alikuwa mtu mwenye jina la Kizi ambaye baada ya kukamilisha ujenzi huo aliuawa. Aliuawa kwa amri ya Sultan. Kwa msingi huo msikiti huo ukawa mashuhuri kama Kizimkazi, yaani msikiti ambao ulijengwa kutokana na kazi ya mikono ya Kizi, yaani Kizi kazi, ndio wakaita Kizimkazi, kwamba ni kazi ya Kizi. Kwa Kizi akauawa, na nje ya msikiti huu kuna makaburi mengi pale nje, utayaona hata katika picha hii. Hayo makaburi hayo ambayo yako nje ya msikiti ni makaburi ya masharifu na watu waliokuwa waumini wa msikiti huo miaka hiyo, na pia kuna kaburi linalonasibishwa na Kizimkazi mwenyewe kwamba hilo ni kaburi ambalo Kizimkazi mjenzi wa jengo hilo ndio alipozikwa hapo. Msikiti huu wa Kizimkazi ungali unatumiwa na Waislamu wa eneo hilo na ni moja kati ya turathi au urithi muhimu zaidi wa kihistoria ya Zanzibar na Afrika Mashariki kwa ujumla. Msikiti huu unaendelea kuboreshwa mara kwa mara kulingana na miaka inavyoenda na maharibiko ya kitu kinavyotokea. Msikiti huu Upo kwenye nchi ya kusini ya kisiwa cha Zanzibar nchini Tanzania. Ungependa tuelezee nini? Je, una maono gani? Una ushauri gani? Basi usisite kuniandikia kwenye WhatsApp kwa namba zangu ambazo ni 0765 84 8500. Pia ungependa kipi tukizungumzie? Njoo kwenye WhatsApp, na sisi hatuna iana, tuna grupu yetu ya WhatsApp ambao tutajifunza mengi kupitia mada hizi. Naitwa Dr. Magumba, asante kwa kunifuatilia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wangu wa magrupu yangu ya WhatsApp,
Bonyeza alama ya like. Naitwa Dr. Magumba na kualika katika channel yangu ya YouTube hii ili uweze kupata masomo mengi. Bonyeza alama ya subscribe, lakini pia share kwa wengine. Vile vile ndugu yangu, na kualika katika group la WhatsApp la mambo haya haya, mambo mbalimbali, hasa mambo ya dini, historia, na utajifunza vingi vya kidunia, mada mbalimbali, mada kede kede, mada hizi hizi. Ukihitaji kuungwa katika grupu hili la WhatsApp, andika niunge katika group letu la WhatsApp la mambo haya, mambo mbalimbali. Ukishaandika niunge, ndugu yangu, nitakuunga katika WhatsApp namba inayoonekana hapo juu kwenye grupu, na utajifunza vingi. Bonyeza alama ya subscribe, pia ulike na ushare. Ni wako Dr. Magumba, asante.